Hewala na stakiri awali yote, shukran sana daima kwenza na kuchagua KUTV mizizi ya habari. Naitwa Okelo Kevin na mfasiri wetu ni Velma Koth. Naomba ustakiri tukupe masimulizi tuliyofumbata. Tunaanza na habari kuwa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC imetangaza upya nafasi ya afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo baada ya Wakenya wachache kutuma maombi ya kazi ya kumrithi Ezra Chiloba.
Wadhifa wa afisa mkuu mtendaji.
Kwenye taarifa katika vyombo vya habari, IEBC imesema kwamba wote ambao walikuwa wametuma maombi ya kuchukua nafasi hiyo watalazimika kufanya hivyo tena kabla ya tarehe 3 mwezi Juni mwaka huu. Chiloba aliachishwa kazi mwezi Oktoba mwaka uliopita baada ya kudinda kujiwasilisha mbele ya kamati ya nidhamu. Hata hivyo, mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati amekumbwa na wakati mgumu baada ya makamishna wanne kujiuzulu kwa madai ya uongozi mbaya.
Kwenye taarifa katika vyombo vya habari, tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC imesema kwamba wote ambao walikuwa wametuma ombi la kuchukua nafasi ya afisa mkuu mtendaji watalazimika kutuma ombi la kazi tena kabla ya tarehe 3 Juni mwaka 2019. Chiloba aliachishwa kazi mwezi Oktoba mwaka uliopita baada ya kudinda kujiwasilisha mbele ya kamati ya nidhamu. Baadaye tume ya IEBC ikatangaza wazi pengo la afisa mkuu mtendaji, huku ikiwarai Wakenya kujitokeza kuchukua nafasi ya Chiloba. Katika miezi hiyo ya kumwachisha kazi Chiloba, mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati alikumbana na mawimbi makali kukabiliana na kesi aliyowasilisha mahakamani Ezra Chiloba kupinga nafasi yake ya kuachishwa kazi. Mzozo baina ya wawili wao ulionekana kuiumbisha tume hiyo ya IEBC na kuwalazimu makamishna wanne Connie Nkatha, Margaret Mwachanya, Paul Kurgat na Daktari Roselyn Akombe kujiuzulu kwa madai ya uongozi mbaya. Chris Sambu, KUTV.